Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni P Samba, mimi ndio mhubiri wa leo. Somo letu linatoka katika Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukiomba Mungu wangu tujaze na Roho yako Mtakatifu. Tena nikianza kuwanenea watu wako neno hili, wacha likawajaze Mungu wangu, wacha likawasaidie maishani Mungu, na lizidi kuwaongoza. Wacha Mungu wangu liwe neno zuri kwao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mwokozi. Amen. Neno letu linasema Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 8 unasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomwagia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Viungo hivyo vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo, tu mwili mmoja katika Kristo na viungo, kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii na mwenye kurehemu kwa furaha. Kichwa cha neno letu ni kujitoa kikamilifu. Hapo inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu ya hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni kama gani? Ni kama mihadarati, urogi, masengenyo. Mwenzako akikuja hapa, amekuja ni Sunday to Sunday anavalia nguo moja, Sunday to Sunday anavalia nguo moja. Wewe hapo unatoka hapo ukienda kusema hii mwana darangubo hii mweri, Sunday to Sunday anavalianga nguo moja. Unatoka hapo ukienda kusema pisa anavalia nguo moja kuanzia Sunday January mpaka December. Wewe ukitaka asivalie nguo moja, enda umnunulie ingine, ama uende umpatie, ama pia uvalie nguo moja, mkae the same. Kwa sababu ina haja gani uende kumsema? Si umsaidie tu uache kumsema. Na hivyo ukiendelea kumsema mwili wako utakuwa dhabihu ya hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Na bali mgeuze na kufanya upya nia zenu ili mpate kujua mapenzi ya Mungu. Ukigeuza, ukiacha masengenyo, ukiacha kumihadarati, ukiacha urogi, ukiacha hizo vitu, haya mambo yote mabaya mabaya, ukiacha kudharau, ujeuri, yote ukiacha utakuwa umegeuza na kufanya upya nia zenu, na mtapata kujua mapenzi ya Mungu juu yako. Na mapenzi ya Mungu ni mapenzi yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo ukiacha kujeuri, ukiacha kudharau wenzako, Mungu ataonyesha, utapata kuyajua mapenzi ya Mungu. Si ajabu Mungu alikuwa akuweke juu, si ajabu Mungu alikuwa akupatie kazi, lakini sababu ya masengenyo yako, sababu ya ujeuri, Mungu atakupatia kazi. Kwa hivyo inafaa ubadilike ndio upate kujua mapenzi ya Mungu na ni yaliyo mema. Kwa nafsi niliyopewa na Mungu nawaambieni, usijione zaidi ya ulivyo. Kujiona zaidi ya ulivyo ni kama kujigamba. Usiende kusema mimi ndo nilifanya akakuwa vile. Si wewe ulifanya, ni Mungu alifanya. Lakini ujidhanie kwa nia ya kiasi kama vile kiasi cha imani mlichopewa na Mungu. Ukiendelea verse 4 inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili tuna viungo vingi, kwa kuwa kama vile katika mwili tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo ndivyo sisi tulivyo katika Mungu. Sisi ni wengi, ila kwa Kristo ni mwili mmoja. Tukija kanisani sote ni mwili mmoja, na kila mmoja wetu hapa ni kiungo. Kwa hivyo kama wewe mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mhubiri, mwingine ni muombaji, hapo tutafanya kazi moja. Na kwa vile viungo vinafanyaga mwili ukuwe stable, hivyo ndio kanisa litakuwa stable tukiwa tunafana, Kama vile viungo vinavyofaana. Basi tunavyo vipaji mbalimbali kadri ya neema tuliyopewa, tuvitumie kadri ya imani yetu. Kipaji cha unabii ukitumie kadri ya imani yako. Usiende kuzidisha imani yako. Kama wewe ni nabii, usiende kutabiria watu vitu zenye hujaona. Uende utabiria watu vitu zenye Mungu amekuonyesha, usizidishe. Mwenye kipaji cha utumishi atumishe, na mwenye kipaji cha kufundisha afundishe. Wewe hapo unajua kufundisha, watu wakianza kuuliza nani atakuja kufundisha watu, hautaki kutoka, unataka utajwe. Watu nani anataka kufundisha, hutaki kujitoa mwenyewe. Mtu mwingine akijitoa kuja kufundisha hapa mbele, akifundisha vibaya, utakuwa wa kwanza kutoka ukienda ukisema yeye mara hajafundisha vibaya, oh mara alikuwa anafundisha mara makosa, ukimkosoa. Wewe ungekuja hapo mbele na ukahubiri, ukafundisha vizuri, maana wewe iko ni kipawa chako. Na the more unaendelea kumwongea hivyo hivyo, the more unaendelea kuketi ukingoja utajwe, Mungu anaendelea kukupunguza na atapea ile mwenye ameamka na hajui, Mungu atamwamsha na ampatie, amrekebishe, na atakuja kujua zaidi ya ulivyo. Na yako ilikuwa kipaji, yeye Mungu atambariki na yako utapunguziwa. Mwenye kuwafariji wenzio na awafariji, mwenye kuwasaidia afanye kwa ukarimu na moyo mweupe. Mwenye kusaidia usisaidie kwa moyo uende ukasaidia mtu uende, lakini unasema hii hata ile nguo ndio nilipatia. Usisaidie na moyo roho mbili, usimsaidie na roho mbili. Unaenda kusema hii hata ile nguo imemtoa smart mtu alinipatia. Unaenda kaanza kunungunika, hii hata sijui kwa nini nilimpatia, sababu imemtoa smart. Unaenda kuanza kusema hii sijui kwa nini nilimpatia, sijui nini. Ungempatia hata bado ungeacha nyumbani, haingekusaidia maana ilikuwa tayari ishakupita. Haingekusaidia. Kwa hivyo unafaa umsaidie mwenzako bila manunguniko. Msimamizi naye asimamie kwa bidii. Ukipewa kazi ya kusimamia, usimamie kwa bidii, don't lazy up. Na mwenye kutenda jambo la huruma na afanye kwa furaha. Usifanye jambo la huruma na baadaye uanze kujigamba. Ukienda ukisaidia mtu, umesaidia mtu na chakula, hajalala bila kula. Ukimsaidia sasa kujigamba, hata ungekuwa hujamsaidia, si ajabu hata Mungu angetafuta mtu mwingine akuje amsaidie. Kwa hivyo kama umepewa na jambo la huruma, mwenye kutenda jambo la huruma na afanye kwa furaha. Na hilo neno letu la leo. Tuombe. Mungu Baba, asante kwa neno hili. Mungu, najua unajaza watu wako. Wacha ukawasaidie Mungu, Mungu aanze kutumia neno hili Mungu. Wawe wazuri Mungu wangu mbele zako. Wasaidie, wasafishe Mungu wangu, wawe dhabihu iliyo hai mbele zako Mungu wangu. Ili apate kujua mapenzi yako juu ya Mungu. Waonyeshe mapenzi yako juu yako, waonyeshe mapenzi yako juu ya Mungu wangu. Wasaidie watetee waumini wako, maana ni Mungu ule mwaminifu. Fanya jamaa malaika Roho yako Mtakatifu azidi kutuombea na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu, kama kiamini. Amen.